Kakamega ime make impact. Tumeona politics zimeanza kuwiden. Sasa kila mtu ameanza kupata chance. Kuna time Kakamega ilikuwa Kakamega ni ya mtu, lakini for now tumeona Kakamega kila mtu anaweza simama.
For real.
Talking of this, tuna introduce kwanza guest wangu hapa hivi, co-host.
Halo, halo. JJ Afrique. Na tumekuja leo kwa hiyo podcast na Tony B Afrique.
Halo halo.
Tusikize.
Sema tena jina nisikie vizuri.
Kakamega anasema nini?
Sema tena jina.
Ah, Tony B.
Nikasikia vizuri. Nikasikia vizuri. So tunabonga about Doreen Nafula, the incoming women rep. Kwanza tunyamaze kwanza for a minute.
Sasa nasi wanajua. Ukisema Doreen Nafula.
Tunyamaze kwanza.
Sasa sawa, respect.
Respect.
Tumemaliza. Sasa
Doreen Nafula hapo hivyo, the incoming women rep Kakamega County. Na huyu ni Gen Z na huyu ako na power. Tulikuwa hapa last time mwenyewe akasema maneno yake na tumerudi sasa kuanalyze.
Unajua hata amenipigia tu saa hii.
Saa hii tu kama umekaa hapa.
Before nini?
Okay. Doreen anaongeanga na JJ direct.
Ah.
Acha ni kuintroduce hivyo. Anaongeanga na yeye direct. Hata huyo anamuitanga, unamuitanga mpaka kwa marambe.
Kuna siku nilikuwa na watu 10. Nikamkaribisha.
Akakuja.
Alikuja. Doreen haizi kosa. Doreen ni mtu
Haizi kataa. Mlikuwa wapi?
Tulikuwa unini Mayoyo nini side Lunywenywe ukiendanga hivi.
Mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa kwa chama. Alafu kuna siku tulikuwa sijui wanasemanga aje wale vayo walikuwa wa hiyo nini.
Vale Vayo, Doreen alienda Vale Vayo, my friends. Doreen alienda Vale Vayo. Na huyu ndiye alikuwa host.
Wewe unajua kuna watu wanajua hapo wa Vale Vayo.
Na huyu ndiye alikuwa host. Alikuja.
Alikuja.
Hakukuja. Alikuja.
Alisema
Anatembea tu mpaka Vale Vayo.
Bwana wewe. Hiyo ni story for another day.
For another day. Okay. Tunataka tuongelee Nafula Doreen, the incoming women rep, na tunataka tuone impact na amemake kwa hii politics za Kakamega. Talking of this, JJ, tuanze. Wewe una feel Doreen amemake impact gani hapa Kakamega? The last time tuliongelea Doreen na this time wewe una feel kuna mabadiliko?
The last time kwanza wewe ndio ulihost Doreen, si ndio?
Eh, nilimhost.
Eh.
Nataka sasa wewe Tulikuwa tumeongea na wewe bado ni tuka analyze.
Nini? She was too young in politics hiyo time. But sahi Doreen mwenye najua sahi, she is too far.
Too far, but anakuja vale vale.
Sikiza, we achana hiyo, tulisema ilikuwa story for another day. Doreen sahi ni nimekwambia ni hot cake.
Ehe. Wewe vile umetembea naye umefeel umetembea naye kutoka aanze ama ndio umeanza kutembea?
Ah, Doreen tulianza at the moment alisema anataka women rep, tumeanza kutembea hivi.
But wewe umeona impact gani amemake so far?
Hey.
Mbaya mbaya.
Sasa sijui hata nyinyi nini Kakamega mnapigia nani kura? Inafaa kuwa huyo mdemu.
Kwanza tuwaulize mnapigia nani?
Mnapigia nani kura? Kama si Doreen Nafula. Si tupigie Nafula, kama si Nafula ni Doreen. Si ndio?
Okay. Na hapo kwa commitment, do you think ako committed enough?
Mbaya sana. Mbaya sana.
Tulia kwanza ni land.
Mbaya sana. Wewe hakuna kitu unaniambia kwanza hapa.
Tuland kwanza. Hiyo safari zote zile events zote zinameenda, do you think ako committed ama ako anaweza step down?
Kama kuna sasa mtu hawezi step down ni huyo.
Niyo mtoto.
Ni huyo. Tusione yeye so far anasema kuna mtu alimchokoza, siwezi mtaja jina. Anasema ati yo ukienda bana platform unatembea ukizunguka hivi unasema ama nisema ama nisema Ah, bana.
Onyesha tuone. Onyesha.
Unatembea ukizunguka unasema ama sitoshi.
Onyesha tu, podcast iko free. Iko free tu, unaweza tuonyesha.
Ah, haya sawa. Unatembea ukifanya hivi. Ama sitoshi.
Wewe utoshi.
Hiyo ni nini?
Wewe utoshi.
Mimi sitoshi.
Wewe utoshi.
Ati juu sasa yeye ati yeye ni mnono.
Yeye pia alikuwa anasema. Pia hatoshi basi.
Ati Doreen haiwezi tosha. Kwani Doreen alisema sawa, niko na mwili ndogo lakini niko na akili ya
Mzee. Mbaya mbaya.
Hey.
Mbaya mbaya.
Sasa si Doreen amefaulu, yeye ni mtu inafaa tumpatie kura kwanza Kakamega. Mimi nilimpigia kura. Mimi hata Sasa mimi bana mzee hivi nakosa aje kura?
Umeshika kura. Umeshika kura. Unajua nyinyi ndio maGen Z mnatudanganya huku nje na mnaanza kuwatch live vile watu wanaenda polling station.
Gen Z sikiza. Achana na Gen Z bana. Sisi hatuko hiyo sitasema. Doreen, mpatie Doreen kura.
Okay, wewe umeona Doreen amemake ile effort Mbaya sana.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Ni nini nafanya uone Doreen amemake effort?
Mimi kwanza naanza na speech.
Hey. Tuliona interview ya Khanyonyo kasema speech, tena hapo nasema speech.
Ni speech. Unajua sasa mimi kitu yenye inafaa ujue ni mimi siwezi tembea na mtu ana nini. Ama mtu anipe haiwezi. We ukisimama platform, yani vitu hao watu wanafanya wakisimama platform wanajua ni nini imewaleta hapo. Anaongea mpaka mtu hata kama maybe ako chini kwa mfuko, mtu ana feel tu
Acha tu niende home nilale njaa.
Lakini huyu atanisaidia mahali.
Aka kasikia
The same thing Khanyunya huwa anafanya. Lakini leo hujaniita hapa juu ya Khanyunya.
Nimekuita hapa juu ya
Doreen.
Yo machaji na manyonye manze, hope mnaenjoy show man. Acha tu take hii break nikwambie about something good. We ni chali, we ni sis, we ni madhe, we ni fadhe, na unasaka kinyozi na offer quality services at a cheaper price, then worry less. Ben Classic Kinyozi ina offer all that. Tuko located Chimoi Market opposite Boston Hospital. Hiyo barabara inaenda, hiyo rough road inapita hapo inaenda Mary Immaculate, inaenda side za mochari, inaenda Catholic Parish. Ndio utafika pale Boston before few meters from the market utacheki hii sign hapo hivyo Ben Classic opposite Boston Hospital. Unaingia ndani, unacheki vile iko well layout, unaulizia tu service yoyote wewe unadai hapo hivyo unapata at an affordable price manze. Machaji na manyonyo manze, hii ndio place inafaa tukae, hii ndio place tunang'aria sasa. Ben Classic Kinyozi, a place to be.
Okay. Tuende, wewe unaona chance gani Doreen out of 10, chance gani unaweka hapo Doreen kuingia?
Yote full.
10 over 10. Kuna makosa maybe 10 over 10.
Makosa Makosa mnaweza sema nyinyi kama Kakamega people na mko na ni kitu mnasema ni maybe basi mnasema ni mdogo.
Hakuna mtu ako 100%.
Hiyo ndio kitu mnaona.
Tumesikia wakasema ni project pia.
Ati ni project. Project gani? Tuseme sasa Tunasaidianga mtu fulani mnono hivi anataka women rep kupanda kwa platform.
Uliza hawa.
Tukimpatia atatutembelea wapi sasa?
Nilisikia watu wakasema ni za kufa pressure.
Atakufa pressure. Wako wawili, si ndio?
Hawa watu nawajua.
Watakufa pressure.
But sasa wewe tuenda hapo kwa umesema tukianza umesema unatembeanga na Doreen.
Ah, mbaya sana.
Umeona journey yake vile imeanza.
Journey nimeona kila kitu ikianza.
Unaweza elezea journey yake vile imetransform?
Lakini si ni kama unatafuta maneno, lakini Doreen ni a girl who comes from a humble family and a background. Ni mde mwenye anajiheshimu, na tukimpatia kura Doreen atatusaidia sisi kama Kakamega. So inabidi tu nini? Kwanza umeniuliza background.
Nimekuuliza journey.
Journey. Journey kwanza Doreen hatuwezi sema Doreen amemake pesa kama watu wengine wenye wamepata kazi kwa serikali.
Nani amepata kazi kwa serikali?
Ni najua unataka nitaje huyo agent wako ama sijui ndiye agent yake. Siwezi mtaja. Kama hao Doreen ni mtu ako humble na at least anajaribu yani anaelewa nini shida zenye tunapitia hapa sisi watu wa Kakamega.
Okay. Tunataka tumalize hii podcast. Piga advice moja hapo hivyo, ni piga advice moja kwa Doreen. Juu kama unamjua pia mimi namjua juu nimemfuatilia.
So ulikuwa unaniuliza kumbe unamjua?
Nataka upige advice. Ah, sina mjua juu mimi ni journalist.
Mimi siwezi mpea advice. Mimi juu kila kitu advice mimi humpea huwa anatumia.
So kama mko hapo, kama uko na namba ya J unampigia tu, yeye anaongeanga na Doreen. Mnaongeanga hata sasa anaweza kupigia hapa simu.
Ama tu nini?
Okay, mi advice naweza patia Doreen hapo hivi ni keep going. Don't look back, keep going.
Never give up.
Wewe si umesema una advice?
Lakini naweza inakuja naweza mu advice.
Never give up vile amesema, keep going. Na ni hivyo, peana handles zako tukifunga.
JJ Afrique kila mahali mnatambua Chimoi Family Afrique YouTube, ama tupate pale YouTube pia CF Hot Seat Show, na mambo itakuwa ital.
Na mambo itakuwa clean. Tony B Skits kila place, alafu unapata pale Chimoi Family Afrique pale YouTube. Tuende tukafunge, tuende tukawatch kila kitu. Content ni kali kali, si ndio?
Tena sana.
Skits ni noma, wewe ndio mwenyewe una data. Halo halo. Kata hiyo kitu.
Halo, halo. Ukikosa pesa ya data, we niambie nikutumie.
Halo halo, tafuta namba yake, kata hiyo kitu.
Wazi.